Vitu vitatu usijaribu kufanya kabla hujalala usiku. Kamwe kamwe, ukifanya vitu hivi vitatu kabla hujalala, kesho yake hautafanikiwa kwa lolote. Yaani utaona siku yako inaharibika tu na hutajua nini sababu imesababisha mambo yakaharibika, mipango ya fedha ikaharibika, interview ikaharibika, deals mbalimbali ulizokuwa unafanya zimeharibika, lakini kwa sababu ya makosa tu utakayofanya. Sasa ni makosa gani hayo, mpendwa mtazamaji? Nitakusimulia hapa. Habari ya wakati huu, naitwa Tabibu Lois, karibu sana katika chaneli hii. Tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Sasa leo nitakusimulia ni vitu gani hutakiwi kufanya kabla ya kulala usiku, na endapo utafanya vitu hivi vitablock kabisa, vitaharibu kabisa siku yako inayofuata au mafanikio ya siku inayofuata. Kitu cha kwanza, mpendwa mtazamaji, ni kuangalia picha za ngono, picha za ex, kufanya masturbation, kufanya zinaa, kulawitiana. Ukifanya hivi vitu vitatu hivi hiki nilivyokuambia hapa, hata kama ulikuwa na dili ya kuonana na mtu, ulikuwa na mpango ya pesa, utashangaa kesho yake kila kitu kinavurugika. Na sio kesho yake, pengine huko mbeleni, kwa sababu kawaida unapotaka kulala, chochote utakachokifanya ndiyo matokeo yatakayokupa kesho. Nitoe tu kwa mfano, kesho unataka kwenda mahali, ukaamka saa 9 usiku ama usiku unataka kulala, ukasali ukamwomba Mwenyezi Mungu, hiyo siku ya kesho itakuwa nzuri sana, utafanikiwa. Lakini ukipanda vitu vichafu, kuta zako za chumbani zikaona vitu vichafu, malaika wa Mungu wanapokuja usiku wakati umelala wakakuta kuna uchafu. Kumbuka kuta za chumba huwa zinasikia na zinaona kila kitu, na ndio maana kuna watu wanasema haya mabati yanaficha vitu vingi, unaona. Kwa hiyo ukifanya kuangalia picha za ngono, picha chafu, kufanya masturbation au kujichua, si kwa mwanamke si kwa mwanaume, kufanya zinaa chafu, kulawitiana, ujue umeharibu hatima yako ya kesho. Kila kitu ulichokipanga utashangaa kesho yake ama wiki hiyo chote kinaharibika. Mtu alikuwa amekuahidi kitu kizuri, wale malaika wanaenda wanaharibu, wanavuruga, kwa sababu hawawezi kukupa kitu kizuri wakati wewe unafanya mambo machafu. Fanya utafiti mwenyewe, utaona matokeo. Kitu cha pili, mpendwa mtazamaji, ambacho hutakiwi kabisa kufanya kabla hujalala ni hasira. Unafika nyumbani ama nyumbani, chumbani, mmelala au mko na mke wako kabla mjalala, mnaanza kutukanana, mnaanza kupigana, mnaanza kujibizana vibaya. Una familia pale nyumbani, unaanza kutukana watu kabla hawajalala. Hiyo pia inakuharibia siku yako inayofuata, kwa sababu yale maneno huwa yanabaki. Kumbuka maneno yanaumba. Kwa hiyo unapokuwa umelala usingizi, kumbuka usingizi ni katikati ya kifo na uhai. Usingizi. Sasa malaika wa Mungu mara nyingi huwa wanatembea usiku kubariki. Atakapokuja pale akakuta matukano, maanake ni kwamba ile familia ama wewe uliyeyaongea hautabarikiwa siku inayofuata ama hiyo wiki. Ahadi zako zote ulizokuwa umepanga na watu zitakufa. Ulikuwa na mipango, pengine ulikuwa umepata pesa, na wakati mwingine umefanya hizo vurugu, una pesa, umefanya mazina hayo, umetukana na watu, ukashangaa kesho ukaamka na tatizo kubwa kweli, ambalo hiyo pesa ambayo itakiwa itumike kuzalisha mambo mema itatumika kwenda kusolve lile tatizo. Unajikuta unapata limkosi tu, ama unaamka asubuhi unakuta umeibiwa, kwa sababu ulifanya kitu kibaya usiku kabla hujalala. Na kitu cha tatu, mpendwa mtazamaji, cha mwisho hapa, kugombana gombana huku usiku kabla hujalala. Na pia chunguza kama wewe ni mzazi, labda una mtoto fulani mkorofi sana, au ni jambazi, au ni mwizi. Siku uliolala na mke wako au siku mimba ya yule mtoto wakati natungwa, ni aidha mlitukanana ama mlipigana, ukapanda mapooza, usitegemee kuzalisha mbegu njema. Kwa lazima mtoto, kama ulipigana ama ukatukana na mke wako au mpenzi wako, ile mimba ikitungwa, yule mtoto lazima atakuja kuwa mtu mbaya sana, kwa sababu ulipanda ubaya wakati wa kuzalisha ile mbegu. Ni kama vile shambani, unataka kupanda mbegu, huandai shamba, Kuandaa manake ni kulibariki ile shamba, kupalilia, kutoa magugu, kuweka mbolea na kadhalika. Sasa unakuta wewe ulipanda uchafu, magugu, yani manake ni kwamba ulitukanana na mke wako, mpenzi wako. Yule mtoto hawezi kuwa mtoto mwema akija kukua. Na kingine, mpendwa mtazamaji, cha mwisho hiki, sali kabla hujalala. Sali kabla hujalala, ibariki siku yako. Kwanza inapofika usiku, unapopanda kitandani, kama utaweza piga magoti chumbani. Kuna wengine wao wanasalia sebuleni, wewe na familia yako. Mshukuru Mungu kwa kuwalinda usiku kucha. Mshukuru Mungu. Kuna watu wanaenda kazini, anarudi hana miguu, anagongwa huko na gari. Mwingine anaenda kazini, anafika na amefukuzwa kazi. Lakini Mungu alikulinda siku nzima. Mshukuru Mungu. Unapokuwa na kawaida ya kumshukuru Mungu mara kwa mara kabla hujalala, hata ukiwa chumbani kwako piga magoti ama kaa kitandani, muombe Mungu. Tamka chochote kabla hujalala. Mungu ataendelea kukulinda, kukulinda, kukulinda. Kumbuka ni maneno unayopanda ndiyo mbegu unazopanda zitakazoota kesho yake. Kwa mpendwa mtazamaji, epuka vitu hivyo vitatu kufanya kabla hujalala. Namba 1, kufanya uchafu, zinaa, kufanya masturbation, kuangalia picha za ngono. Namba 2, hasira. Namba 3, kamwe usijaribu kulala bila kusali na kuitabiria mema siku yako inayofuata. Unaona? Kumbuka unachopanda leo ndio mbegu itakayoota baadaye. Naitwa Tabibu Lois, mpendwa mtazamaji, nikukumbushe kwamba pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi. Uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa inaweza kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja bila operation. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kansa ya kizazi. Huyu mgonjwa wa kansa hakikisha awe na damu ya kutosha. Pia dawa zetu zinakuwa na zinataka mtu ambaye hana vidonda vya tumbo. Kwa hiyo kama una vidonda vya tumbo unaniambia mapema. Natibu kwanza vidonda vya tumbo kwa wiki 2, wiki ya 3 ndio naanza dawa ya ugonjwa husika. Matatizo yote ya kizazi, PID sugu, UTI sugu, tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha pressure. Dalili kubwa ya pressure ni kichwa kuuma sana katikati ya utosi, kiuno na miguu, na moyo unapokuwa umeanza kupanuka basi kifua kinakuwa kinabana, kutembea kidogo kifua kinajam, unajisikia kuishiwa nguvu. Pressure inaleta madhara makubwa, inaharibu figo, inaleta stroke, lakini pia inaleta kifo cha ghafla. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari. Unasumbuliwa sana magonjwa ya kisukari, mpendwa mtazamaji. Ugonjwa wa kisukari unasababisha madhara makubwa sana katika mwili, unaharibu kiungo kimoja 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 kimoja. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, tunaishusha ndani ya siku 30, inakaa nomo 4.5. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe hili kuelekea jicho jeusi. Dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani kidogo, dozi huwa inachelewa, inaweza kaenda miezi 2 mpaka 3. Ila kama huvai miwani ni dozi ya mwezi mmoja tu. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, fungus za meno, tonsils, matezi ya kooni, yote hayo. Tunazo dawa kwa ajili ya kifua, magonjwa ya njia za hewa, asthma au pneumonia, na kutibu kwa wiki 3 unapona. Mafua sugu, kikohozi sugu, na kutibu kwa wiki 2. Pia kwa upande wa kansa pia wakati mwingine kuonekana mauvimbe kwenye makoo, unakuta unaanza mauvimbe kwenye makoo, baadaye inabadilika inakuwa kansa, unatibiwa kwa muda wa wiki 3 unapona. Kwa magonjwa yote ya njia za hewa, kinywa, tunayatibu kwa wiki 3 yanapona. Tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Una shida ya figo, wahi mapema. Una shida ya ini, ila ini inapendeza zaidi ukipima ukakuta una ile hepatitis B, sio mpaka tumbo limeshaanza kuvimba. Hiyo ndio kusema inakuwa imeshafikia hatua ya 4, hiyo inakuwa siwezi. Lakini ukiwahi mapema umeshapima ukaonekana una shida ya ini, nipigie simu haraka sana. Basi lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Unakuta una shida ya mifupa, mifupa inauma sana. Na kwa wakati mwingine kwa wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea, wao wana shida sana ya mifupa. Kwa hiyo unapokuwa na shida ya mifupa, jitahidi sana kunywa maziwa ya kutosha na maji ya kutosha. Na tunazo pia dawa kwa ajili ya watu waliotumia madawa ya kulevya. Huyu mtu awe na mtu wa kumsimamia, dozi ya mwezi mmoja. Lakini pia tunayo dawa ya limbwata kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Baada ya kuletewa magonjwa ya zinaa, baada ya kuletewa ukimwi, mtulize atulie. Wakati mwingine anafanya hivyo hajitambui. Lakini pia tunayo dawa ya mvuto mkali sana. Hii inaitwa Triple K, KKK.
Hii ni dawa ya mvuto mkali sana wa pesa na mali, lakini pia hii dawa ni ulinzi. Unataka kwenda popote, unahitaji ulinzi, unataka usikilizwe. Ukifika pale watu wakuheshimu, watetemeke, wakuogope, yani wakuone kama mfalme kaingia. Triple K hii, KKK. Na nazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji, mengi sana. Mengine utanitumia message WhatsApp. Namba yangu ya simu ni 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074085. Mungu akubariki sana. Usahau kushare na wengine, au kama unafahamu mtu ana tatizo fulani, na kusii mpatie namba zangu za simu. Asante kwa kunitazama. Bye.